Nauliza, baina ya Kalonzo na Ruto nani mjinga? Nani mjinga? Na sasa akiendelea nitamjibu zaidi. Nitamjibu. Nitamjibu. Nilisema mimi sio nilimuita Kasongo. Sasa huyu ni maumbile ya Mungu, sio? Because akiendelea mna nitamwambia Ruto, you have elephant ears. Si namna hiyo? Tena ameharibu zaidi. Kwa hivyo mimi tena nataka nimkumbushe. Nataka nimkumbushe. Nimkumbushe kama mke wangu na kina mama wa Kenya hii hawana shida na sura ya Kalonzo, wewe unaitafuta nini? Wewe Bwana Ruto unatafuta nini sura ya mwanaume mwenzako? Ruto aliita viongozi kutoka Bungoma, makasisi, akaleta Ikulu. Kwanza yeye matamshi yake ni ya kuharibu heshima ya ofisi wa kiongozi anaitwa rais. Anaanza badala ya kuhutubia watu wa Bungoma, anageuza anakuwa anahutubia Kalonzo Musyoka. Ruto jana alisema ati yeye hawezi kukubali kiongozi yeyote achukue mamlaka. Kwani yeye ndiyo Kenya? Kwani Ruto ndiyo Kenya? Mamlaka aliyonayo amepewa na wananchi wa Kenya, na wananchi wa Kenya ndio watamtoa. Tunajua Ruto ana mipango, wacha niwaelezee. Ako na mipango, tukimshinda akatalie Ikulu. Wangapi wanasema tutaenda kumtoa huko? Atolewe asitolewe? Atolewe asitolewe? Kwa hivyo wacha kujiwekelea mamlaka ambayo kikatiba hauna. You have no business. You have no business determining who the next leader will be. The people of Kenya have the right to determine. Badala ya kushughulikia kwamba bei ya mafuta imeenda juu, yeye, mimi Kalonzo ndio mafuta. Hebu angalia imefika ngapi? 214. Diesel peke yake 242. Badala ya kushughulikia mafuta, Nairobi sio Strait of Hormuz. Tunajua ulaghai, wizi, wizi kila kuchao wa serikali ya Bwana Ruto. Kitu inaitwa G2G. Haya, G2G 242. Huyo ni Kalonzo. Mafuta ni Kalonzo. Kwa hivyo lazima uwe issue oriented. Tafuta vile utateremsha bei ama gharama ya maisha. Na tunajua hawezi. Hawezi. Ni mjibu ni simjibu? Tumjibu. Yeye kwanza Ruto amekuwa na tabia moja mbaya sana. Kila akiamuka anaona sura ya Kalonzo. Anaona vile Kalonzo anachana nywele. Yeye mwanaume anatafuta kitu gani kwa mwanaume mwenzake? Ni mjibu. Tumujibu. Tumujibu. Yeye Ruto amesikia kina mama akilalamikia sura ya Kalonzo. Kwa nini yeye anakuwa mlalamishi? Ametumwa na nani alalamike? Akome asikome? Ameangalia upinzani saa hii kura ikipigwa Ruto hayuko. Hayuko. Si ni kweli? Hiyo ndio inamkera. Na mambo bado. Mambo bado. Juzi chairman wa IEBC anaitwa Ethekon aliitwa ofisi na Murkomen Interior kama chairman wa IEBC, akaenda anakimbia kukimbia, wakaenda wanatoa taarifa ya pamoja. Nimkumbushe mwenzake Chebukati 2021 aliitwa na kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Chief Justice ili waangalie maandalizi ya uchaguzi wa 2022. Yeye Chebukati akakataa, akasema IEBC ni independent. Sasa hiyo independence ya IEBC, nataka nimuulize Ethekon, umeanza mapema sana ndugu yangu. Wakenya Kenyans will never, never, never accept that you are going to be used by William Ruto to rig the next election. The next election is not going to be business as usual. Hii ni ukombozi wa nchi. Hii ni ukombozi wa nchi. Nikiwa waziri wa environment ndio tukaleta maajabu. Dada yetu Wangari Maathai alikuwa naibu wa waziri wangu. Nimpeleka hadi Norway, akatunukiwa heshima kubwa ya Nobel Peace na kuleta akasaidia Karura Forest, na sasa Karura Forest hata Ruto anaingilia huko ndani. Tumwelimishe. Nikiwa vice president tukaleta fiber optic ile ambayo inawezesha tukaweka kutoka bara Indian Ocean yote, ndio inasababisha sisi kuwa na fiber optic connectivity, ndio tunapata mambo ya dijitali, na hii Ruto hajui. Hajui. Kwa hivyo mimi nimekuwa mtumishi wa Kenya, nimwelimishe. Mimi nimekuwa vice president wa Kenya. Ni kweli si kweli? Nilikuwa waziri wa mambo ya nje, ni kweli si kweli? Wakati nilikuwa vice president wa Kenya tukiwa na Kibaki, tulileta elimu ya bure, free primary, na hiyo Ruto ameharibu tayari. Ni kweli si kweli? Nikiwa waziri wa mambo nje, hata nikaleta the late Kofi Annan, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akainua hali ya Nairobi ikawa Nairobi is a United Nations headquarters. Hiyo Ruto hata hajui.
Mnamwona jana vile amekasirika, anatukana Kalonzo, ati anasema Kalonzo hana akili. Sasa William Ruto, umeshindwa kutafuta makosa yote kwa kiongozi huyu, unashindwa kutuambia mambo ya barabara kwenda kwake. Kwani walichaguliwa Kalonzo hiyo miaka alikuwa akitumika, alikuwa amechaguliwa na watu wa Mwingi aende akatengeneza barabara ya kwenda kwake nyumbani, kutumikia Wakenya ama kujitengea yeye mwenyewe? Nataka kuambia William Ruto ujue, tunajua, mimi hasa najua, kwa sababu nilikuwa attorney general yako. Mimi najua ile barabara inatoka Ilasit hapa Kajiado South kwenda Njukini Taita Taveta. Hiyo shamba inawekwa lami kwenda kwa shamba yako, kwa sababu wewe hufikirii mambo ya mwananchi mwingine, unafikiria tumbo yako wewe peke yako. Na ujue William Ruto, hiyo wizi, hiyo mali ya Wakenya unapora. Tukikupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8, lazima tuje tukurokote urudishie Wakenya hawa. Harambee! Harambee! Na nimhakikishie kwamba William Ruto, kwa sababu umeona kitu kidogo tu, watu wako wamekusaidia tu wakakupatia opinion poll 24%. Sisi vile umesikia Dr. Kalonzo Musyoka amesema, sisi zote tutaungana, tutaungana na tutatoa kiongozi mmoja ya ule ambaye tutaunga zote mkono. Huyo mmoja ndiye tutaweka na tupekishe ya kwamba tunamuunga mkono zote, tupeleke William Ruto nyumbani.
Ruto aliua watoto wa Kenya, akarudi akaharibu uchumi wa Kenya. Saa hii amepandisha bei ya mafuta. Aende asiende? Aende asiende? Ile anafaa kufanya mara moja na serikali inafaa kufanya mara moja ni kuteremsha gharama ya wananchi kwa kuondoa kodi yote via VAT. Ile nane imebaki ndio turudi afadhali. Ile ingine niseme ya kwamba saa hii Bwana Ruto ametuma watu ambao wananunua kitambulisho. Tafadhali usiuze kitambulisho yako, maanake ukiuza kitambulisho inamaanisha hutapiga kura, na hiyo kura itapigwa pahali pengine. Bado IEBC inapeana kura, kama hujachukua, tunaomba vijana wote wachukue kura ndio tupeze kumpeleka nyumbani. Harambee!
One time.
Harambee! Hii nchi tunadhulumiwa sana. Hawa jamaa, hii serikali inatudhulumu sana. Bei ya petroli hapa Kenya ya diesel ni 242 shillings.
Kule Rwanda ni 174 shillings. Kwa nini? Hiyo petroli, hiyo diesel inapitia hapa Mombasa, inapitia hapa Nairobi, inapitia Kisumu, inaenda mpaka Rwanda, inauzwa 174 na hapa kwetu inauzwa 242. Hiyo biashara ya mambo ya kudhulumu wananchi lazima ishe. Tunatoa wito kwa Speaker wa National Assembly, tafadhali recall bunge, tuje tubadilishe, tutoe taxes ndiposa bei ya mafuta ipunguke. Asanteni sana.
Thank you.
Mimi nataka kuambia William Ruto hivi, niseme nisiseme? Wewe William Ruto, wewe huyu His Excellency Kalonzo Musyoka unadharau huyu. Huyu ndiye alileta hii katiba mpya, wewe ambayo umekojolea, ende asiende? Ya pili, wewe William Ruto, wewe harambee. Huyu William Ruto aambiwe viongozi ambao wanajipenda kama yeye, mali yako anatakwenda, tutawapeleka huko Sugoi. Unajua huyu Julius Nyerere, yule alikuwa president wa Tanzania. Nimeangalia katika Google, hata yeye alikosa kujenga barabara za kwake, akajengea wananchi. Huyu Nelson Mandela, rais wa South Africa, alikosa kujenga barabara ya kwenda kwake nyumbani, akajengea wananchi. Yule rais JJ Rawlings alikuwa rais wa Ghana, alikosa kujenga barabara ya kwake nyumbani, akajengea wananchi. Huyu Kwame Nkrumah alikuwa rais wa Ghana, alikosa kujenga barabara ya kwake, akajenga ya wananchi. Huyu Ruto ni mfisadi, sio mfisadi? Anajipenda ajipendi? Aende asiende? Ya mwisho,